Na vurumai baada ya wakazi wa eneo hilo kuingilia kati na kuwafurusha baadhi ya walimu waliokuwa wamejitokeza kwa shughuli hiyo kutoka nje ya kaunti ndogo ya Bunyala. Baadhi ya waliofurushwa wamelaani kitendo hicho na kukitaja kuwa dhulma kwao baada ya kutuma maombi ya kazi kwa njia ya mtandao na kupewa idhini ya kuhudhuria shughuli ya kukaguliwa kwa stakabadhi zao.
I was invited with the TSC to come for verification stroke recruitment of teachers. Now coming here, I'm shocked. Ati kama wewe kijana wa hii area toka. Wanatufukuza kwa line, wanatuchapa. What for? Is it that is national unity?
I'm seeing even the government vehicles, that is GKA 2770Y. They are hooligans who are using the same vehicle to come and beat us. So our question is, are we not Kenyans? And why should we be chased out of the verification area? And they are demanding for the locals only. Are they promoting tribalism?
Last year walitudanganya ya kwamba watatuandikia watu, walipokosa kuandika watu wetu. Ndio leo tumekuja tukasema hapana, tuwezi endelea kabla hatujaelewana. So leo nimeangalia hiyo list vile iko, watu yetu wako wale watatosha hiyo namba.
Yes, yes.
Kwa hivyo next time tunaambia TSC kama wame advertise watume kwa sub county kila majina ya huko, alafu akimaliza warudishiwe, alafu wadeploy hao watu vile wanataka.
Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imeanzisha uchunguzi dhidi ya madai ya unyakuzi wa ardhi yanayokumba shule moja.